Ukiangalia Mkai, kwa maana ya kile ambacho amekizungumza Murtaza Mangungu, amejaribu kuainisha vipaumbele vya Simba kuelekea katika michezo inayofuata ambayo wao wameweza kumpa target mwalimu, na ukiangalia ni kwamba ni suala tu la kuona ni namna gani ambavyo mwalimu anaweza kufanya kazi yake ndani ya muda mfupi na kuweza kuwapa maendeleo chanya Simba. Hii si kazi ya siku moja, ni kazi ambayo inahitaji subira kwa mashabiki wa Simba, hata viongozi, kwa sababu wao viongozi naamini wanafahamu kwamba wamempa mwalimu kazi ndani ya wakati ambapo ligi inaendelea, lakini kikubwa ambacho kinachohitajika ni mwalimu kuwapa matokeo chanya, kwa maana ya kuiwezesha Simba kucheza katika muunganiko sahihi ambao utawafanya waweze kufanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kombe la shirikisho. Na kama unavyofahamu, kazi ya ukocha si kazi ya usiku mmoja tu, moja kwa moja unaweza kuona kwamba timu inapata mabadiliko ya haraka. Kuna muda unaweza ukapata mabadiliko ya haraka na kuna muda yanaweza yakaja taratibu, na kinachohitajika ni kwa watu wa Simba kuonyesha uvumilivu kwa mwalimu pale ambapo wanapoona labda kitu kinachelewa, sababu tayari wameshampa target, na naamini wanaweza kufanikiwa kwa sababu wao si watu ambao labda wamekurupuka, ni watu ambao walifanya uchanganuzi wa kutosha juu ya CV ya mwalimu, lakini pia wakaenda mbali zaidi kutazama ni namna gani ambavyo huko alipotoka alipofanya kazi yake. Kwa hiyo ni swala tu la wao kuwa wavumilivu kwa wakati huu ambao wao wamehitaji mabadiliko ambao wameweza kuyafanya.
Umezungumza hapo swala la kuwa wavumilivu.
Yeah.
Yaani uvumilivu huo kwenye maeneo gani? Kumpa mwalimu muda kukisuka kikosi, na je, unaamini huo wasaa huo upo?
Of course utakuwepo kwa sababu ya viongozi wa Simba. Naamini kwamba kile ambacho wao wamekifanya kumleta mwalimu mpya, wanajua kabisa wana changamoto ya muda, lakini pia wana target ambazo wao waliziweka, kwa sababu kabla ya mwalimu kutangazwa ilisemwa kwamba kuna walimu wengi wameweza kuomba, na yeye ni mmoja kati ya walimu ambaye ameonyesha kwamba ana vigezo vizuri, na wao wameamua kumpa mkataba huku wakimuunga mkono. Sasa Simba ipo kwenye pressure na si pressure ndogo, ni pressure kubwa. Kwa hiyo ni swala la kusubiri kuona ni kwa namna gani watavyoanza tena michezo yao ya ligi kuu, ni jinsi gani ambavyo mwalimu atakuwa labda amewashusha chini ile pressure, kwa sababu Simba wana kikosi kizuri, lakini ukiwatazama katika michezo ya ligi kuu unaona kila mchezaji kama vile kuna msukumo fulani baada ya wao kutolewa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo unawaona kabisa wanataka kuthibitisha kitu, na kuna muda ni vitu ambavyo vinakuwa vikiwachanganya. Mfano ukimtazama Kibu anakuwa na haraka, ukimtazama John Bocco katika maamuzi ambayo ya uwazi unamwona anakuwa na presha kubwa. Naamini benchi la ufundi na watu wa saikolojia wataifanyia kazi na kuifanya Simba iweze kurejea katika ubora ambao waliokuwa nao msimu uliopita, na naamini wanaweza kufanikiwa kile wanachokihitaji.
Ambangile, wewe ni mwalimu na umesomea, of course ni kazi yako nyingine tena. Umepewa kikosi sahihi labda cha Simba, unahitaji muda gani ili kikosi kikae sawasawa, chemistry iende sawa na mwisho wa siku pia kupata matokeo, au huwa inakuja tu automatic?
Swali la msingi, naongezea swali la msingi.
Kwa kawaida makocha wengi huwa wanahitaji miezi 3 kwa kawaida, angalau miezi 3. Kila kitu kikae sawa anavyohitaji, kwa sababu sio ni jambo ambalo ni moja tu, unahitaji vitu vingi sana, na hivyo vitu pia vinahitaji training sessions za kutosha, na wachezaji asilimia, naweza nikasema 100% Pablo hajawahi kufanya nao kazi, kwa hiyo hawajui, kwa hiyo pia itabidi awatambue, na kwa bahati mbaya kwake ametua wakati ligi tayari imeshaanza, which means ana pre-season maybe hizi wiki 2 alizozipata angalau, lakini hajazipata akiwa na full squad. Kuna wachezaji ambao ni internationals walienda kwenye timu zao za taifa. Kwa hiyo atahitaji muda, lakini yeye mwenyewe anajua na ameshafanya kazi sehemu nyingi, sio kazi yake ya kwanza. Anajua kama ligi ikiwa inaendelea nini ambacho anatakiwa kukifanya. Cha kwanza maana yake itabidi atafute. Kwa bahati mbaya pia amekuja wakati Simba bado hawajatambua kikosi chao cha kwanza bora, kikosi chao cha kwanza ni kipi katika mechi zote ngapi, tano zilizochezwa za ligi, ulikuwa hujui kikosi cha kwanza cha Simba ni kipi. Leo ataanza huyu, kesho ataanza huyu, kesho akosekana huyu. Moja ni kwa sababu ya fomu ya wachezaji, mbili kwa sababu ya injuries, majeraha ya wachezaji, lakini tatu pia ni kwa sababu ya suspension, baadhi ya wachezaji kupata adhabu, mmojawapo Enoch. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kujua kikosi cha kwanza cha Simba. Sasa hivi mnyanyua hata mshabiki yote wa Simba, mwambie nitajie kikosi cha kwanza cha Simba, katika washabiki 10 unaweza kukuta nane wana vikosi nane tofauti, kila mtu ana kikosi chake tofauti. Kwa bado tofauti
Na hususan eneo la kiungo kwenda mbele.
Back four kama kidogo ina ndio.
Inawezekana hata back four unaweza ukasema nani na nani. Msimu huu kakaanza mara Wawa na Onyango, baadaye ikawa Onyango na Enoch, baadaye Kennedy na nani.
Yeah.
Hata kwenye back four, hata kwenye back four ambao unajua ni Zimbwe, Kapombe, Manula.
Yeah.
Yaani hao ndo ambao unajua kabisa lazima watacheza. Ni tofauti na msimu uliopita. Mnyanyue mshabiki yoyote wa Simba mwambie nitajie first 11, katika mashabiki 10, 9 wanaweza au 10 hao hao wanaweza wakakutajia takriban wachezaji 8 ambao wao wanajirudia. Wachezaji 8 ni almost kikosi cha kwanza. Ni sehemu tatu tu ambazo zilikuwa zinabadilika badilika. Ulikuwa hujui labda center forward atakuwa nani kati ya Boko au Mugalu. Hujui katika wale watatu wanaosimama nyuma striker mmoja, unajua ni Chama na Miquissone. Je, mmoja wapo Morrison, Dilunga, Bwalya au nani? Hata pia partner wa Luanga ilikuwa wanabadilika badilika. Leo Luanga anaweza akacheza na Nyoni, Luanga anaweza akacheza na Mzamiru. Kwa hiyo ni wachezaji watatu tu ndio walikuwa wanabadilika badilika, lakini wachezaji 8 ni wale wale ulikuwa unajua. Kocha kwanza, maana yake kocha itabidi katika ile to do list yake, katika orodha yake best 11 ni lazima atambue best 11 yake ni ipi. Lakini ya pili ni combinations uwanjani, nani na nani ambao atakuwa anacheza maeneo fulani, na hiyo inapatikana uwanja wa mazoezi na kwa jinsi anavyohitaji. Lakini tatu, maana yake lazima atakuwa anajua aina ya wachezaji ambao anao. Kwa hiyo kujua wachezaji ambao anao, atakuwa anaongea na Itimana pamoja na Matola.
Yes.
Tuna wachezaji wa namna gani? Kwa sababu tunasema wachezaji ndio wanatengeneza muundo wa timu, players make system. Kwa hiyo yeye kichwani kwake anaweza akawa na idea jinsi gani timu yake inavyotaka icheze, lakini hiyo idea ni lazima pia ilingane na aina ya wachezaji aliokuwa nao. Kwa kama idea yake inapishana na wachezaji aliokuwa nao, maanake yeye ndio inabidi adapt kwa wale wachezaji na kutengeneza mfumo sahihi ambao unaendana na wachezaji aliokuwa nao. Kwa hiyo inawezekana mashabiki wakawa wamejitengenezea ideas fulani hivi kwamba itatakiwa labda iwe hivi. Misingi kwa kocha yoyote duniani, misingi yake huwa haibadiliki, mifumo ndio hiyo inabadilika. Kwa hiyo kama mimi misingi yangu ni kucheza aina fulani ya football, ni ngumu sana kumbadilisha mwalimu. Atatafuta namna ya kutengeneza mfumo ambao utaendana na misingi anayoamini, na huo mfumo utatokana na aina ya wachezaji aliokuwa nao. Kwa hiyo inawezekana labda anapenda labda kucheza pressing game, labda anapenda kucheza possession based, kumiliki mpira, au labda anapenda kucheza counter attacking, na anaangalia wachezaji aliokuwa nao. Je, nikisema pressing game wanaweza? Je, na wachezaji ambao wanaweza wakafanya pressing kweli kweli? Na pressing game anaoipendea labda ya 4-3-3, lakini akiona hawa wachezaji labda hawawezi kufanya kuanzia press kuanzia juu, labda na watamudu zaidi kuanzia katikati ya uwanja. Mid pressing wanaanzia pale afu ndio wanakwenda juu. Kwa anaweza akaona okay, 4-3-3 ni high pressing, nikisema kwenye mid hapa haitawezekana, basi nifanye labda tucheze 3-5-2 kwa sababu katikati nitakuwa na watu wengi. Kwa anaweza akabadilisha mfumo kulingana labda na wachezaji aliokuwa nao.
Na watu wanataka pira biriani. Pira biriani.
Kwa kila kitu, ndio maana nakwambia
Ndio, pira biriani.
nasi njoo.
Wewe si uko ndani ya uwezo wako kabisa.
Watu wanataka pira biriani. Vipande umiza vinaweka taswira.
Nasri, mbona umeshikwa na kigugumizi?
Ah, sijashikwa na kigugumizi.
Pasi umepewa upendo hiyo unaiachia.
Kwani Nasri Khalfani, ni ngumu sana kuweza kuona mpira ambao tulikuwa tunaona siku za nyuma kwa Simba, ama labda tunaweza tukaona zaidi ya huu ambao tulikuwa tunauona?
Ah, yote yanawezekana. Mi sifikiri kama kuna kigumu chochote. Simba ana wachezaji wazuri, aina ya kocha alionaye pia. Asili yake anatoka Spain, na ukiangalia makocha wengi ambao wanatoka Spain wanapenda kucheza huo mpira wa pasi fupi fupi fupi, wanapenda kupossess mpira kwa muda mrefu. Kwa hiyo inawezekana ikawa hivyo, na hata ukiangalia umri wa kocha mwenyewe hana ule umri mkubwa kwa kiasi fulani, labda ukirudi nyuma kina Rafa Benitez kidogo alikuwa anaona ni makocha ambao wapo aggressive kiasi fulani, lakini kwa hao ambao wanazalishwa saizi kina Enrique, kina Pep, hichi kizazi cha saizi naona kuna mpira fulani hivi wanaupenda. Kwa hiyo inawezekana Pablo pia akawa ni aina ya hivi vizazi vipya vya makocha ambao wanazalisha hivi sasa kutoka Spain. Kwa hiyo sioni kama kuna kitu ambacho kinaweza kushindikana. Ni namna gani tu anaweza akaweza kucheza kwa hiyo pressure aliyokuwa nayo Simba saizi, akaweza kuadapt mazingira mapema. Simba
Lakini pira biriani sio la usiku mmoja, Nasri.
si sawa, sio la usiku mmoja, na hata zipo style nyingi ambazo pia huwezi kuzipata kwa usiku mmoja.
Ndio.
Kudefend pia bado sio kazi rahisi, japokuwa defending unaweza ukaitengeneza kwa muda mfupi kulinganisha na upatikanaji wa magoli.